Waandishi wa habari, Tume ya Madini ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Madini ambayo iliundwa na Sheria ya Madini sura 123 na kutangazwa kupitia gazeti la serikali namba 27. Tume ilianza kutekeleza majukumu yake rasmi tarehe 17 Aprili 2018. Tume ya Madini ina majukumu ambayo yamefafanuliwa kwenye Sheria ya Madini sura ya 123 katika kifungu cha 22 na ina jumla ya majukumu 22. Majukumu yote yanalenga katika kuboresha usimamizi na udhibiti wa uzalishaji na biashara ya madini kwa kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zote zinazoongoza shughuli za madini zinafuatwa ipasavyo ili kuongeza pato la taifa. Ndugu waandishi wa habari, dira ya Tume ya Madini ni kuwa kitovu cha utafutaji na uchimbaji endelevu wa madini Afrika kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Aidha, dhima ni kudhibiti sekta ya madini kupitia usimamizi, ufuatiliaji katika utafutaji, uchimbaji, uongezaji thamani na biashara ya madini kwa ajili ya maendeleo endelevu. Tume ya Madini imekuwa na maeneo ya kipaumbele na maeneo haya yanazungumzia katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 mpaka 2025. Maeneo ya kipaumbele ya Tume ya Madini ni kama ifuatavyo. Moja ni kuimarisha mazingira ya utendaji kazi wa Tume ya Madini. Lakini pia kuna kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini na ukusanyaji wa mapato ya serikali yatokanayo na rasilimali madini pamoja na kuvutia wawekezaji. Lengo nyingine ni kuimarisha ufuatiliaji wa ukaguzi wa usalama, afya, mazingira na uzalishaji wa madini katika migodi midogo ya kati na migodi mikubwa. Lakini eneo jingine la kipaumbele ni kuendelea kuboresha mazingira yatakayowezesha wananchi kufaidika na rasilimali madini. Eneo jingine ni kuelimisha umma na kuboresha mawasiliano kati ya Tume ya Madini na wadau mbalimbali kuhusu masuala ya madini. Na kuendeleza rasilimali watu, kuboresha ustawi wa watumishi wa Tume ya Madini. Eneo jingine la kipaumbele ni kuhamasisha uwekezaji, uanzishwaji wa minada, maonesho ya madini ya vito na uongezaji thamani madini. Na eneo la mwisho ni kuendeleza madini muhimu na madini mkakati. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Madini imekuwa na mafanikio mbalimbali na katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 hadi Januari 2025, tume imekuwa na mafanikio yafuatayo. Mafanikio ya kwanza ni kuimarika kwa ukusanyaji wa maduhuli yatokanayo na rasilimali madini kupitia usimamizi unaofanywa na Tume ya Madini. Kiwango cha makusanyo ya maduhuli ya serikali kimepanda kutoka shilingi bilioni 624.61 zilizokusanywa mwaka wa fedha 2021/22 hadi kufikia shilingi bilioni 753.82 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 20.7 ya makusanyo kwa miaka mitatu. Aidha, katika kipindi cha kuanzia Julai mwaka 2024 mpaka Februari 2025, tume imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 690.8 sawa na asilimia 69.08 ya lengo la mwaka wa fedha 2024/25. Lengo la mwaka wa fedha 2024/25 ni shilingi trilioni 1. Eneo jingine la mafanikio ni mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 7.2 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9 mwaka 2023. Hii ni kutokana na kuimarika kwa usimamizi wa shughuli mbalimbali za madini. Vile vile ukuaji wa sekta ya madini umeongezeka kutoka asilimia 9.4 kwa mwaka 2021 hadi kufika asilimia 11.3 mwaka 2023. Kutokana na kuendelea kuimarika kwa sekta ya madini, mwenendo wa mchango wa sekta ya madini na ukuaji wake unatarajiwa kufika asilimia 10 tutakapomaliza mwaka 2025.